Malizika kwa maana dakika 90 zote zimeisha namna hiyo, lakini wakati huo Miguel Gamondi inaonekana damu imechemka sana, jazba imempanda, ameshindwa kujizuia.
Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amemchana kocha Gamondi kwa kutaka kupigana na mwamuzi kisa kutokubaliana na maamuzi ya mwamuzi katika mchezo wa Yanga na Kagera Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwa madai ya kocha Gamondi, Yanga wangeshinda ushindi wa magoli 2-0, lakini mwamuzi alikataa goli la pili la Yanga. Jemedari amemchana kocha Gamondi akidai kwamba kuna wakati Yanga wananufaika na makosa ya mwamuzi. Kwa nini kocha Gamondi alalamiki wakati huo na alalamike jana? Jemedari Said Kazumari amesindikiza video hiyo na kuandika hivi: waamuzi wanajidharaulisha, Gamondi apunguze usela, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Februari 2 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Kaitaba pale Bukoba kulikuwa na mechi kati ya Kagera Sugar na Yanga. Kwenye mechi ile matokeo ya mwisho yalikuwa ni sare ya 0-0, ambao kimsingi Kagera Sugar walistahili kushinda kwa kuwa walikataliwa bao lao halali ambalo mwamuzi msaidizi alisema mfungaji ameotea hiali, hakuwa ameotea. Kwenye mechi ile iliyotawaliwa na maamuzi mengi ya hovyo kutokana kwa waamuzi hawakuwa na mchezaji wala mtu yoyote benchi la ufundi aliyemzonga na kumsukuma mwamuzi yote wakati baada ya mchezo. Kamati ya uendeshaji wa ligi ndiyo ilihukumu. Hii ndio weledi kutoka kwa wachezaji na benchi la ufundi la Kagera Sugar. Gamondi anapaswa kujifunza, huku siku ile yeye pale Kaitaba aliona raha Kagera Sugar waliodhulumiwa. Jana analeta usela watandika kwenye mkuki wa nguruwe kwa binadamu mchungu. Nchi haina tena waamuzi wenye kuyajua mamlaka yao kiwanjani na kuyatumia ipasavyo bila kumpunja yoyote kwa kumwonea au kumpendelea. Angalia video ya kwanza, eti mwamuzi anapita misukosuko yote ile halafu anashindwa walau kutoa kadi ya njano tu. Anajigeuza msuluhishi wa kimataifa na mbembeleza Gamondi ambaye anafanya ushamba usio na mpango. Lakini mwamuzi huyu alikuwa wa kwanza kuwaonesha kadi ya njano madaktari wa Kagera Sugar walioingia kiwanjani kujaribu kuokoa uhai wa mchezaji wao kama taratibu zilivyotaka bila kujali wameruhusiwa au la. Nani aliyejua namna gani mchezaji yule alimeumia? Madaktari wameachwa afe mbele yao. Mwamuzi anakurupuka na kadi ya njano mithili ya mtu aliyoona watu wanamharibia jambo lake alilotamani litokee. Mwamuzi wa mwisho nchi hii kuwa na mamlaka na kuyatumia ipasavyo alikuwa ni Israeli Mujuni Mkongo tu, pamoja na mapungufu yake mengi ya kibinadamu, lakini ujinga ule lazima angekuadhibu tu. Ajibu mjini, mkufunzi anadhalilisha hawa waamuzi. Ni nani mkufunzi wa FIFA? Nitamtafuta nimueleze huwa wanafunzwa nini hawa watu. Haya ndiyo mafunzo yenyewe. Waamuzi wanajidhalilisha sana kwenye kushindwa kuchukua hatua. Maneno ya wazi kama haya yanatokea, waheshimike miaka na mikaka. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari. Yeye katika andiko lake lote hili ni kama anamchana kocha Gamondi kwa kutokubaliana na maamuzi ya mwamuzi, na ndipo alienda kumsonga katika mchezo wa Yanga na Kagera Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0.